Jambo la mwisho katika masala ya ilmu, jambo la mwisho katika masala ya ilmu, fama huwa almuqaddam, ilmu ipi ambayo inapaswa talibul ilmi haitangulize? Wengi tumekuwa na ushamba wa lugha ya Kiarabu, naita ushamba. Tumekuwa na ushamba wa lugha ya Kiarabu tukiamini kwamba ili uonekane msomi uwe unajua lugha ya Kiarabu, hasa ikiwa unajua nahwu, hasa ikiwa unajua nahwu. Na ukishajua tu alfa'il wal maf'ul bihi, alfa'il wal maf'ul bihi wa nini mambo haya, alfa'il wal maf'ul bihi wa bab al-i'rab, na ukishajua kutia i'rabu tujaa bi fi'l madhi mabni ala sukun wa zaidun fa'il, khalas, hakuna msomi zaidi yako. Ole wako uje umsikie, ole wake utakayemsikia akakosea akasema jaa zaidan, hana elimu kabisa, ni ushamba. Fahamuni kwamba huu ni ushamba wa lugha ya Kiarabu. Wako wanachuoni aimma wakanu yukhtiuna fi lugha al-arabia, walikuwa wanachuoni aimma, sio wanachuoni wadogo wadogo, aimma. Kama sijakosea al-Imam Waki', kama sijakosea, ذكر الإمام الذهبي في سير أعلام النبلاء, alikuwa mnene kama sijakosea, sina hakika kama ni Waki' au mwingine, kana saminan, alikuwa mnene. Anasema dakhala Makka, kama alikutana na mmoja katika wanawachuoni, fasalahu ahadul ulama, akamuuliza mmoja wa wanawachuoni, min aina laka hadhihi sunna? Maalim, kama sisi tunavyosema, unaenda wapi shehe? Qala bifarhi bilislam, mwili huu umekuja kwa sababu nimeridhika na Uislamu. Sasa sio lengo yangu kuhusu imam, lakini huyu imam ni mmoja wa mashekhe wa Imamu Ahmad ibn Hanbal. Imamu Ahmad ibn Hanbal ni tilmidh wa huyo shekhe. Anasema kana indahu khamsatu akhta. Huyu imamu ambaye ni mwalimu wake Imamu Ahmad alikuwa na makosa matano. Kana yashrabu an-nabidh, kwanza alikuwa anakunywa pombe aina ya nabidh ambayo wanawachuoni wa Kufa walikuwa na tahwil kwamba hiyo sio pombe. Pombe al-khamr ni ambayo imetengenezewa tende, ikitengenezewa zabibu sio maana laisa khamran al-muharram. Hata kana yaqul idha du'iya ila walima, mpaka alikuwa anasema anapoitwa kwenda kula walima, kana yaqul hal fihi nabil, fa in qila lahu na'am hadar wa illa lam yahdhar. Akiambiwa ndiyo tembo huyo, lakini nabii, wanawachuoni wa Kufa walikuwa wana awili kwamba ile sio pombe iliyokatazwa. Kuna wale ambao wanasema yajuzu sharbuhu na kuna wale ambao wanasema yajuzu sharbuhu ma lam yuskir. Hilo ni kosa lake moja alikuwa nalo. Kosa la pili anasema al-Imam Ahmad, rawaitu anhu ahrufa law rawaituha bilafdhihi la dhahiktum, nilipokea kutoka kwake hadithi, lau ningezipokea kama anavyosoma mngekuja mkacheka kwa lugha yake ya Kiarabu alivyokuwa yukassir. Sio, tunaelewana? Lakini imam ni imam, wal Imam Ahmad rahimahullah akhadha minhu al-ilm, lakini alikuwa anajua kwamba shekhe wake ana udhaifu katika lugha ya Kiarabu, ima katika kutamka, sio kutambua. Wakati mwingine mtu hawezi kutamka, lakini si kwamba hajaelewa. Kwa hivyo ma huwa al-ilmu al-muqaddam, ma huwa al-ilmu al-muqaddam, sio lugha ya Kiarabu. Kuna mmoja nilimsikia sijui nisemeje, amekariri katika kichwa chake kullu anasema hamzatu inna idha jaat ba'da maqul al-qawl fa innaha yukassar. Yani qala Isa alisemaje? Fa asharat ilayhi qala inni abdullah. Kwa hamza ya anna na inna ndio inapokuja baada ya qala lazima iwe ni maksuratu al-hamza, yani lazima useme qala innahu, sio qala annahu. Ndivyo akahifadhi hivyo tu. Alafu kaja shekhe mmoja wa Kiarabu akaanza kumkosoa. Shekhe wa Kiarabu kakaa anazungumza, qala annahu, hata lugha ya Kiarabu hajui yule. Kwa nini hajui lugha ya Kiarabu? Kwa sababu kasema qala annahu. Shehe, ndugu yangu, Kiarabu chenyewe cha kujifunza funza hichi shekhe. Wakati mwingine ahlul ilm, Limamu Ibn Hisham anasema qala idha kana bimaana dhakar jaza fathu madha hamzatu inna. Ikiwa qala kwa maana ya dhakar, qala Zaidun kadha, qala Zaidun annahu, itakuwa kwa maana ya dhakara, yani ametaja zaidi, ndio qala. Kwa wakati mwingine qala inakuja kwa maana ya dhakara. Usikurupuke kumkosoa mtu kwa kaida uliyosoma moja. Fakullu qaida laha istithna, chukua hiyo kaida yangu nakupa. Fakullu qaida laha istithna, kila qaida ina kilichovuliwa katika qaida hiyo. Ni kweli wanawachuoni wa nahwu wanasema qala ikija baada yake hamza, ikija inna wa anna yuftah, illa qala idha kana bimaana dhakar. Sasa utanikosoaje mimi hapa nikisema qala annahu alafu nikakusikia wewe umenikosoa? Sina kugeuzia tu pale maana dhakar, au utasemaje? Tuache ushamba wa lugha ya Kiarabu. Alilmu almuqaddam ma yuqaddimuhu al-insanu li nafsihi wa ma yuqaddimuhu al-insanu limujtama'ihi. Kwanza ni yule ambaye anaitanguliza mwanafunzi talib alilm kwa sababu ya nafsi yake, kwa sababu ya nafsi yake, fayuqaddimu ilma at-tauhid, fayuqaddimu ilma at-tauhid ala ghairihi. Leo tunazungumza hapa, tuko Tanzania, tuko katika Dar, lakini sehemu yoyote ambayo unakwenda kutafuta ilmu, iangalie nafsi yako, hal anta mutamakkin fi ma'rifati at-tauhid wa ma yastahiquhu, fa in kana al-jawabu la faqaddimhu. Baada ya kulikadimisha hilo kwa sababu ya nafsi yako, angalia jamii yako, madha yahtajun, ulipotoka. Lakini wanasema ahlul ilm fal aula al-fiqh, kwa sababu Uislamu elimu yake inaduru katika mambo mawili, inaduru katika mambo ya ibadatun qalbiyya wa ibadatun amaliyya. Ibada qalbiyya ni tauhid wa ma yataallaq biha, utamfahamu Allah subhanahu, na ibadatun amaliyya elimu yake ni fiqh, wa hadha ma yahtajuhu an-nas. Hivi kuna kisa kimoja lishaikuwa hapo, ngoja nizungumze kwa kisa kwanza. Hichi kisa alinipa mmoja katika ikhwa wa Kiarabu, nafikiri nilikuwa Shabwa. Ananiambia kuna watu wawili walitoka mjini kwao kwenda kusoma, kutafuta elimu. Yaani kama sisi hapa, mimi na al-akh Sheikh Abu Zagar, bwana tuanze tukatafuta elimu, twende wapi? Twende Misri. Tukapanda zetu ndege au kama tulivyokwenda Yemen, tukaenda tu Yemen. Kule bwana tumekwenda, Sheikh wangu Abu Zagar yeye tangu alipoamka asubuhi mpaka analala ni nahau na sarfa na balagha. Qala Zaidu daraba Zaidan, duriba Zaidu wa qila li Zaidin. Kila siku yeye ni hivyo tu. Tangu tumesoma miaka yote tumesoma. Mimi bwana nimejishughulisha na fiqh. Wakati tunarudi zetu nyumbani baada ya miaka 7, safari za kizamani, baada ya miaka 7 tunatembea na mapunda wetu na mafarasi wetu au na mangamia. Tumefika sehemu tukawa tumechoka sana. Kama shehe, kwa nini tusiombe msaada hapa tukapumzika alau siku mbili, ha? Alafu tukaendelea na safari yetu. Tukakubaliana sawa. Kufika pale wenyeji wakatupokea bwana kwa shangwe na bashasha. Walipotupokea, walipojua kwamba sisi ni tulabu ilm na tumesoma chuo fulani kwa muda mwingi, wakasema hata sisi tulikuwa tunaomba na maswali yetu mengi tunataka tuulize hapa. Haya, tuulizeni. Anauliza, ma hukmu alhaidh, ipi hukumu ya hedhi? Jamaa qala Zaidun wa qala Zaidun, ananisukumia mimi swali. Basi faqihi anajibu tu kwa sababu ndio mlango wake. Jamaa yule amesema Zaidi, sio ameondoka Zaidi, amepigwa Zaidi, hana jawabu. Haya, limekuja swali nyingine, tauhidi, sijui mtu akisema kadha kadha, hal ashraka au kadha, jawabu jamaa ananiambia jibu shehe. Baada ya maswali kama manne akaonekana kumbe huyu ni msaidizi wa shekhe, shekhe ni huyu. Kwa hiyo jioni ilipofika, jamaa wakaleta chakula vizuri pale na hivi na nini, wanamkaribisha shekhe, ndio wale aliyejibu maswali ndio shekhe, yule mwingine ni msaidizi tu. Ilipofika usiku wakati wa kulala, wakamletea godoro shekhe, wakamletea na shuka, wakamletea na nini. Yule bwana mlinzi ni mlinzi wa shekhe, msaidizi wake tu, wakamletea vitu vichache. Usiku sasa tumebaki peke yetu, nikamwambia ndugu yangu, hujaletewa godoro wala shuka. Sasa khudh Zaidan faj'alhu firashan wa khudh Amran ij'alhu lihafan. Nikamwambia mchukue Zaidi mfanye ndio godoro lako, Zaidi yule wa kule, Wakati nakwambia bwana wewe qala Zaidun wa qala Zaid, kila siku ni hivyo tu. Sasa mchukue Zaidi mfanye ndio godoro lako, na mchukue Amr, kwa sababu katika watu wa nahwu ni Zaidi na Amr tu peke yake, eh? Na mchukue Amr mfanye kuwa ni shuka lako. Kwa hiyo angalia jamii inahitaji nini, lugha ikusaidie wewe kufahamu sheria. La tudayyi waqtak fi hadha. Jamii inahitaji ilmu. Ndio maana al-Imam, kama sijakosea, Muhammad bin Sirin anasema yusalu al-mar'u fi qabrihi an ilmaini la thalitha lahuma at-tauhid wal-fiqh. Mtu anaulizwa kuhusu tauhid au afwan, anasema al-Imam bin Sirin tunaru saadati dunya wal akhirah biilmain la thalitha lahuma, saada ya dunia na akhira unaipata kwa ilmu hizo mbili, ilmu ya tauhid na ilmu ya fiqh. Ilmu ya lugha ya Kiarabu inatakiwa ikufikishe katika kufahamu ilmu hizi mbili. Tusione kwamba kwa kuwa ushajua mimi nimehifadhi mpaka Alfia ibn Malik, wewe si msomi kitu. Soma ilmu ya fiqh, hadha ma yahtajuhu an-nas. Maisha ya watu kila siku majumbani wanaduru baina ya fiqh na tauhid peke yake. Sheikh, mimi nimeswali, baada ya kumaliza kuswali nikakuta kuna kigamba cheupe katika, kama uza samaki mathalan, nikakuta kigamba cheupe katika kisigino changu kama vile udhu haujaingia. Fa hadha sualun fiqhi. Sheikh, mimi bwana nimeambiwa kadha, hadha sualu tauhidi, sio suala ya ilmu ya nahwu. Hakuna. Mimi nimefikia hatua nilipokwenda Fuyushi nilijuta. Na Waarabu wanasema ibda min haythu intahu wala tabda min haythu bada'u. Jaribu uanze walipoishia wenzako, usianze walipoanzia, utapata tabu. Jitahidi yani chukua nasaha ya mtu, alafu yale makosa aliyoyafanya anatakiwa wewe uyaruke yale, kwa sababu tayari ushapata mtu kakutangulia. Usifanye kama alivyofanya yeye akaingia kwenye makosa. Mimi nilijuta nilipoenda Fuyushi, nikasema ndani ya nafsi yangu, ma a'rifu ma a'lamu min al-lugha al-arabiyya, ninachokijua katika lugha ya Kiarabu ningekuwa najua mfano wake katika fiqh ningekuwa mbali. Leo watu mtu anaweza kuwa anajua si maf'ul bihi, si maf'ul li ajlihi, maf'ul li, lakini ukimuuliza hukumu ya madmadha, hukumu ya madmadha, hukumu ya kusukutua katika udhu ni wajibu au ni mustahabu, hilo tu jawabu hana, jawabu hana. Na nini maana ya wajibu na nini maana ya mustahabu? Kwa haya ndio mambo ambayo tunaishi nayo kila siku, mambo ya udhu, mambo ya tahara, ndio mambo ambayo tunaishi nayo kila siku, mambo ya bai'i wa shara, mambo ya riba, hadha kulluhu fiqh. Haya mambo yote ni mambo ya kifiqh, hatuna kitu. Kwa hivyo ni hivyo, al-ilmu al-muqaddam huwa ilmu at-tauhid wa ilmu madha al-fiqh. Tumerefusha hapa kidogo maudhui eh? Haya, kwa hivyo basi katika suala hili la ilmu pia suala la kusoma kwa juhudi na kuwa na subra, ni lazima talibul ilm aijalie nafsi yake ni sabiran, awe na subra. Ndio maana mmoja katika washairi anasema tamannaita an tumsiya faqihan munadhiran bighairi ana'in, katika riwaya bighairi kaddin faljununu fununu fama iktisabu almali duna mashaqqatin tahammalaha falilmu kayfa yakunu. Yani unataka tu kwa sababu umesoma miaka yako mitatu tayari kuja tukuvishe kilemba kwamba wewe ni shehe mkubwa. Mbona shule hukusoma hivyo? Shule mbona shule ulikuwa na subra ukasoma miaka misaba, wale watu wa bara au minane huko madarasa ya 8 msingi, si ndio? Saba eh? Ala haya, na miaka 6 kuanzia form 1 mpaka form 6 ni 6, miaka 13, na chuo kikuu mitatu au minne, mingapi? Baina ya miaka 16 au 17. Sasa kwa hasara na masikitiko makubwa, vijana wengi ambao sasa ndio wasemaji wa dawa salafia min hadha an-namat, wengi ni wale ambao wamezalikana kutoka katika masekula, ndio wasemaji wa dawa salafia. Lakini mtu huyo huyo ambaye anataka kauli yake ifuatwe hajawahi kusoma hata miaka miwili kwenye dini, hajawahi. Kwa hivyo tamannaita, hadha tamanni, tamannaita an tumsiya faqiha munadhiran bighairi ana'in faljununu fununu. Yani nataka usiku mmoja tu tayari uwe ni faqihu munadhir. Fama iktisabu almali duna mashaqqatin tahammalaha, Kuchuma mali kwenyewe lazima uwe na mashaka. Falilmu kaifa yakunu, kwa sababu ilmu ni a'azz min almal, ilmu ina izza zaidi kuliko mali. Hili jambo ndugu zangu katika imani ni katika suala zima la alilm, katika suala zima la alilm. Inapotokea unakosekana utaratibu mzuri katika kutafuta ilmu na katika kuifanyia kazi, madha yastafidu minhu almuslimun au madha yantuj, inapatikana natija gani katika mambo kama haya? Natija inayopatikana idha ukhti alilmu, natija inayopatikana ni damaru dini, ni kuvunjika kwa dini, ni kubomoka kwa haikalul Islam. Yani mambo yataendeshwa sio katika njia iliyokuwa sahihi kwa sababu ya uchache wa maarifa. Kwa ajili hiyo ndugu zangu katika imani, hapa naanza kuingia kwenye point sasa. Leo tumezungumzia al-ilmiyat, alafu tunaingia kwenye point kidogo, sawa? Alafu kesho inshallah tutazungumzia al-ibadat, alafu tutaingia kwenye point pia. Katika mambo ya al-ilmiyat, ikhwani fillah, unapokosea unakuwa haufahamu. Natija ya kwanza, la tufarriq baina aslin wa fara, la tufarriq baina aslin wa fara. Unashindwa kutofautisha baina ya asili na tawi, kwa sababu asili hiya yuqalu al-usul au al-thawabit au al-mabadi', al-usul au al-thawabit au al-mabadi', yote hili ni jina moja. Thawabit au al-usul hiya allati la tataghayyar bihalin min al-ahwal, ولم يقلها النبي صلى الله عليه وسلم مرتين في حياته. Asli ni kitu ambacho hakiwezi kubadilika, hakiwezi kubadilika, na wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kulifanya au kulisema mara mbili katika maisha yake, yani mara moja bil nafi na mara nyingine bil ithbat, haijawahi kutokea. Msingi bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yuthabituha maratan wahida peke yake, yani imma bin nafi au bil ithbat peke yake. Mfano, nitatolea mfano taatu ulati al-umur, kuwatii viongozi katika Uislamu ni aslun min usuli hadha al-Islam. Mtume sallallahu alaihi wasallam bayanaha bil ithbat, kwa kuthibitisha kwamba huu ni msingi. Hajawahi bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hata siku moja kusema maneno ambayo yunaqidh hadha al-asl, unaenda kinyume na msingi huu. Sawa sawa. Au nitoe mfano mwingine utafahamisha haya. Bikhilafi al-ibadat, bikhilafi al-ibadat, tofauti na mambo ya ibada, kwa sababu mambo ya ibada bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kana ish yunawwa. Mathalan as-sala inaweza kusaliwa katika vipindi hivyo viwili katika wakati mmoja. Wa afdalu salati al-mar'i, Mtume anasemaje? As-salatu fi awwali waqtiha. As-sala ina awwal al-waqt na ina akhir madha al-waqt. Atakayeswali swala fi awwal al-waqti salatuhu sahiha, na atakayeswala sala fi akhir al-waqti fa salatuhu sahiha. Lakini katika swala la ta'atu ulati al-amr, ambaye maasiyatu ulati al-amr la yakunu haqqan fi hali min al-ahwal, kwa sababu sinaeleweka, yani kuwaasi viongozi haitakuwa haki katika hali yoyote, kwa sababu kuwatii ni asli. Tumeelewana? Au tanawwu katika adhiya alistiftah, kuna dua ngapi za kufungua swala baada ya Allahu akbar? Kathira. Fahadhi ibadat. Tumeelewana sijui? Kwa al-aslu la tataghayyar bihalin min al-ahwal, hazibadiliki katika hali yoyote. Watusama mabadi, na zinaitwa madha? Al-mabadi. Tumeelewana sijui? Naam. Na ikiwa ikitokea mtu ikija ikatokea mtu akapata dharura akafanya jambo ambalo lina khalifu usul, hapasemwi kwamba msingi pale umevunjika, la, bali panasemwa sheria imempa mtu madha, imempa mtu udhuru katika ile kesi, katika ile kadhia.
Si tumeelewana? Kwa al-usul wal mabadi la tataghayyar bihalin min al-ahwal, hazibadiliki kwa hali yoyote. Na Muislamu mwanadamu la yakunu munharifan illa idha khalafa aslan min al-usul, haisabiki kwamba ni munharif isipokuwa atakapokhalifu msingi katika misingi ya Ahlusunnati wal Jamaa, fa innaha la tataghayyar, kwa sababu misingi hiyo haibadiliki. Sasa nitataja baadhi ya misingi ambayo asli ya misingi hiyo imekhalifiwa kutokana na uchache wa ilmu na maarifa, sawa? Au nitataja kwa lugha nyingine, ngoja nitaje kwa lugha ambayo itakuwa ni nzuri zaidi. Mfano, katika msingi wa Ahlusunnati wal Jamaa, unapokuwa na ilmu ndogo unakuwa unashindwa almarifatu biha, almarifatu biha au almarifatu biha, kufahamu ule msingi husika. Kadhalika unakuwa unashindwa fi tatbiqiha, kuufuata kwa sababu ya ilmu ndogo. Jambo la tatu, unashindwa taamulu nnasi maa almukhalifina lahu. Mambo matatu haya, mtu ambaye anakuwa elimu yake ni ndogo katika misingi ya Ahlusunnati wal Jamaa anakosa vitu vingapi? Vitatu vya msingi. Jambo la kwanza almarifatu biha, jambo la pili alamalu biha, yani tatbiquha, jambo la tatu muamalatu nnas almukhalifina laha. Tumeelewana? Haya, naanza kwa kuchambua sasa. Almarifatu biha, kufahamu msingi, kufahamu ma yadkhulu fiha au fi msingi alusul, ma yadkhulu fihi wa ma yakhruju minhu wa ma la yadkhulu minhu asasan, vitu vitatu. Mathalan, nitatoa mfano mwingine. Tuna msingi ambao ni hajru ahlul bid'ah wa ahliha, hajrul bid'ati wa ahliha, kuzihama bid'a na watu wake. Ndivyo, huu ni msingi katika misingi ya Ahlusunnati wal Jamaa. Unatakiwa ufahamu wakati gani mtu ataitwa mubtadi', au unatakiwa ufahamu kwamba wakati gani kitu kitaitwa kuwa ni bid'a. Wal farqu baina al bid'a wa baina al masalih al mursala, al farq baina al bid'a wa baina al masalih al mursala wa baina ijtihadi alim khati. Sio kama tunaelewana? Msingi wetu ni msingi wa hajrul bid'ati wa ahliha. Huu ni msingi wa Ahlus-Sunna. Mtu ambaye ana elimu ndogo hatoweza kuelewa kwamba bid'a ina tofauti gani na masalih al-mursala, kwa sababu wakati mwingine watu wanachanganya baina ya bid'a na masalih mursala. Mfano, msahafu huu, msahafu ambao tunasoma mpaka leo, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam mpaka anakufa ulikuwa haujaandikwa katika sura tuliyokuwa nayo hapa. Ndivyo hivyo. Kuna baadhi ya watu wanahoji Ahlus-Sunna, wanasema ikiwa kila bid'a haifai, huo msahafu nao ni bid'a, haukuwepo wakati wa Mtume au ulikuwepo? Sisi tunapingana nao kwamba msahafu katika sura hii haukuwepo wakati wa Bwana Mtume. Hatupingani nao, hatupingani nao. Lakini je, tunaafikiana nao kwamba kuwepo kwa msahafu baada ya kuondoka Bwana Mtume ni bid'a? Aljawabu, pia hatuafikiani nao, kwa sababu kuandikwa msahafu, sababu nyingi, lakini nitaja moja tu. Kwa sababu kuandikwa msahafu katika sura iliyokuwepo leo min babi almasalih almursala. Almasalih almursala hiya allati lam tuqayyad. Kuna almasalih almuqayyada walmasalih almursala. Almasalih almursala hiya allati lam tuqayyad bin-nafyi au bil-ithbat, ni yale ambayo hayakuzungumzwa kwa ndio au hapana, inarejea katika ijtihadul hakim. Kwa hiyo kuandika msahafu katika sura iliyokuwepo sio bid'a, bali min almasalih almursala. Kwa talibu alilm ni lazima ayufarriq baina almasalih almursala wa baina albid'a. Tumeelewana sio? Na lazima afahamu ma yakhruj Ma yadkhul, yani kila kilichokuwa katika sura hii kitaingia kuwa ni bid'a, na kila ambacho amua katika sura hii, nitapiga mifano ili tuelewe. Mfano, bid'a kitaingia katika bid'a, kullu amrin ta'abbudi kinaingia katika bid'a, kullu amrin ta'abbudi, kila jambo la ibada, kila jambo la ibada, lam yaf'alaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ambalo hajalifanya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, wa kana fi fi'liha maslaha, na ilikuwa katika kulifanya jambo hilo kuna maslahi, ma'a al-qudrati alayhi, na kulikuwa na uwezo wa kulifanya jambo hilo, alafu mtume hajalifanya, ujue hiyo ni bid'a. Nirejee tena au inatosha? Kwa lazima uelewe kwamba kila jambo la ibada ambalo hajalifanya mtume sallallahu alaihi wasallam au kulisema, alafu kulikuwa na maslahi ya kulifanya au kulisema, na alikuwa na uwezo wa kulifanya au kulisema, alafu hajafanya, ujue hiyo ni bid'a kuifanya. Nitoe mfano, maulidi ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume alifanya? Jawabu, hakufanya. Mtume alisema? Jawabu, hakusema. Kulikuwa na maslahi ya kufanya au kusema? Jawabu, ndiyo. Si ibada. Ibada kuna maslahi ya kusema? Jawabu, ndiyo. Kulikuwa na hayo maslahi, ndivyo hivyo. Je, mtume alikuwa na uwezo wa kulifanya? Jawabu, ndiyo. Kwa nini hakufanya? Kwa sababu sio ibada. Si kama mnaelewa? Hakufanya sio kwa kusahau, kwa sababu mtume aliyafanya makubwa zaidi ya hayo. Kwa nini ashindwe kuwaita tu Waislamu wakakusanyika sehemu moja tarehe 12 wakasherehekea? Ashindwe hilo? Kwa kudra, uwezo ulikuwepo, uwezo bwana mtume kulifanya hilo ulikuwepo, maslahi yalikuwepo, na ni jambo la kiibada. Mtume hakufanya kwa sababu ni ibada. Lakini pakiwa na jambo ambalo mtume hakulifanya, alafu kulikuwa na maslahi ya kulifanya, lakini hapakuwa na kudra ya kulifanya jambo hilo, kulifanya jambo hilo sio bid'a. Mfano, swala la feni na IC katika misikiti, kwa sababu kuna watu wataambia nyinyi mnasema kila kitu bid'a tu, mbona mnaweka mafeni? Kwa mtume kulikuwa na mafeni? Huelewi, huelewi kwa sababu huelewi. Ukiambiwa ukae kitaka usome, huelewi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kweli hakuweka katika msikiti wake feni wala hizi maiki hakuweka, tunakubaliana hivyo. Na palikuwa na maslahi ya kuweka au alikuwa hamna? Yalikuwepo. Katika spika Mtume sallallahu alaihi wasallam, muadhini alikuwa anamchagua mwenye sauti kali, na alikuwa anamwambia hapa ndiye akae kwa nje, wa yulawi unuqa, afanye hivi kushoto na kulia wakati wa kuadhini, maana yake sauti ifike wapi? Kwa hiyo maslahi ya kufanya jambo hilo ilikuwepo, lakini kulikuwa na kudra, kulikuwa na uwezo? Kulikuwa hapana uwezo. Kwa kuja kuweka leo spika sio bid'a, ayuha al-ahmaq. Maana kuna watu wengine wana humka katika vichwa vyao, sio bid'a. Kadhalika katika njia nyingine, katika swala la mukayyaf au mafeni, kulikuwa na haja ya mtume kuwa na jambo hilo, kwa sababu nchi yao ni ya joto sana, walikuwa na haja ya kufanya hivyo, ndivyo, na kulikuwa na maslahi ya kufanya hivyo, lakini uwezo haukuwepo. Lakini mtume aliashiria, idha ishtadda alharru faabridu bis-salah. Mtume akasema hivyo, jua linapokuwa kali ibaridisheni swala. Qala wama huwa tabriduha? Qala ta'khiruha an waqtiha. Swala ya dhuhuri msiswali mwanzo mwanzo, ichelewesheni kidogo kwa lengo la kupata kidogo hewa. Kwa leo tumepata uwezo wa kutengeneza vifaa ambavyo vinaleta baridi, kuviweka msikitini sio bid'a.